Jaden. Kuja. Kuja. Hebu mulete hapa. Huyu mtu anakuanga aje huyu? Tulia hapo, acha asimama hapo.
Ndani ya KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya.
Hebu angalia huku wewe.
Tafrija ndio show hewani.
Jaden.
Karibu kama ndio sasa unajiunga nasi, hujachelewa.
Angalia huku baba.
Tuko kwenye awamu yetu ya nne na ya mwisho, lakini itakapogonga saa 2 tu nikujuze tena, kama labda umesahau ama labda yamekupita, kwamba leo uwanjani watakuwa wanachuana Mali na Burkina Faso mwendo wa saa mbili na itakuwa inafanyika katika kisha baadaye South Africa na Morocco watakuwa wanamenyana kwenye uwanja wa Amadou Coulibaly pale mjini Korhogo, Cote d'Ivoire.
Angalia kuja huku. Ah. Sasa wewe unakuanga, sasa unaenda wapi? Na mimi ndo nakuita kuja. Hebu angalia huku, tunataka nikuone. We man, vipi bana? Jaden. Jaden. We Ian, ambia Jaden bana, sasa ni aje bwana. Sasa huyu ni mdogo kabisa, huyo ni mtu mkubwa.
Usikose uhondo huu kupitia runinga yetu KBC Channel 1 itakuwa nakuletea kama yanavyojiri uwanjani, lakini pia matangazo yatakujia moja kwa moja, yani mubashara tunasema, kupitia KBC Radio Taifa na kupitia redio za chini ya mwamvuli wa KBC ambazo zinatangaza kwa lugha ya mama ama kwa lugha ya kiasili.
Hey, Jaden. Alai. Alai. Eh? Huyu jamaa sasa, huyu jamaa anasikianga sana, mimi nashindwa natakanga aje huyu.
Unaelewa vizuri kwamba KBC ndiye mwandani wako kispoti au mwandani wako wa michezo.
Eh? Uko sawa? Eh?
Dakika 22 baada ya saa 1, karibu sasa upate matukio ya taifa.
Eh? Sasa huyu jamaa wewe. Mbona ubongi? Ona aka nikadoka na bonga. Hebu panda hapa juu.
Matukio ya Taifa, kipindi cha habari, ripoti, maelezo, uchambuzi na maoni.
Ona. Wewe panda hapa juu. Ona. Ona tu. Unaona amepanda, mbona upandi?
Ujambo msikilizaji, na karibu katika makala ya matukio ya taifa kwenye Redio Taifa.
Jaden. Cheki baba, utakuwa fine. Sawa? Sawa.
Matukio ya Taifa yanaangazia kwa kina matukio yanayochipuka nchini na hali kadhalika taarifa kutoka rubaa.
I promise. Eh?